Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent, inapatikana pande za Tanzania, Kimara, Dar es Salaam. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukasave preset za Cubase namba 5 pamoja na za FL Studio. Sometimes unaweza ukamix kitu kona, yeah, this is good, so I need to use this in my next project. So nini ambacho unaweza kufanya ili kuweza kuisave hiyo setting yako, and by the time pale ambako unahitaji kuja kuitumia tena, basi inakuwa ipo pale umeshaisave na unaweza ukaiapply ukaiset kidogo, mambo yakawa pale. So twende moja kwa moja kwenye point. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye, ukishakuwa umesharekodi vitu vyako na hii ndio project yako, labda hii ndio vocal chain yako na nini, umesha mix kila kitu, ma compressor na nini, umeona bana, kama EQ, ma reverb na kila kitu. So hii ndio setting yako na umeona kwenye vocal imekaa vizuri. Sasa unahitaji next time uweze kuitumia katika vocal ya mtu mwingine. Sasa nini ambacho tunafanya? Utakuja hapa sehemu yote tu ya hapa ambayo haina chumba, uta right click. Unajua katika sehemu ya mouse kuna sehemu ya right click na kuna sehemu ya left click. So utakuja sehemu ya right click. Hapo uta right click, then utakuja sehemu ambayo kumeandikwa save select. Hapa kuna load, kuna save all mix setting, kuna load all mix setting. Sasa utakuja hapo kwenye save select channel. Okay, so ukishakuja hapo utaelekezea sasa wapi ambako unataka utengeneze hilo folder lako la preset. Kwa utakuja katika desktop, hapa mimi nitaweka hapa. Utatengenezea hapa folder. Alafu nitaliandika preset. Means kila preset nitakayokuwa natumia nitakuwa naweka katika hilo folder. Then nitafungua hapa sasa, ndo nitaandika hii preset ambayo nataka ni save. Je, ni ya vocal? Je, ni ya delay? Kama ni ya reverb, set reverb. Kama ni ya compressor, set compressor. Kama ni ya group, unaweza kuandika group, labda na jina la msanii group, unaona bana, au labda unaweza kuandika Ali group, au unaweza kuandika labda Diamond group, ili kusudi kila Diamond anapokuja kurekodi kwako basi anakuwa ana hizo settings zake, unazitia direct. Okay, Diamond group. Ukisave wala kila kitu kinakuwa kipo sawa. So ukihitaji unaweza kufuta hizi, ukihitaji tena next time unakuja hapa load desktop kwenye folder lako preset, unaikuta hii hapa Diamond Group. Ukifungua vitu vyako vinafunguka vile vile. Kwa hiyo kila unataka kutumia tena utakuwa unatumia njia na itakuwa fresh. Kwa hiyo hakikisha tu unakuwa na save ile preset inakuwa ni ya nini. Kama ni ya delay umependa ulivyo set, unaandika delay na nini, ili next time unapokuja ku apply basi unakuwa unajua unakuwa una apply kitu cha namna gani. Okay, that's it. Na ukihitaji pia ma preset haya ya vocal na nini, mimi ninayo mengi sana na ni mazuri, yanaweza kukusaidia sana katika changamoto zako za production. Hizi hapo kama unaona, hizi zote ni za vocal, unaweza ukazipata ukawasiliana na mimi WhatsApp. Hizi zote zimeshatengenezwa tayari, ni nyingi na ni za mastaa wakubwa, so kama ni za watu wadogo wadogo hapana. Unaweza ukaona mwenyewe hii ya compressor tayari zina majina, hii Alinipishi, hii ya Kadumba na ya Mitego. Zipo za wasanii wengi sana humu ndani. Hii ya Billnass, unaona hii Billnass tayari, hii Belle 9. Kwa hiyo hizi kuna sehemu ambako nilikuwa nimezichukua na hizi preset ni za unyama, zipo nyingi kweli kweli. Unaona bana, hizi hapa zingine zipo huku. Kwa hiyo naweza nikakupa hii faili lote. Hii hapa, hizi ni preset za watu wa gospel tu, yani unyama humu ndani ni wa gospel tu. Yes, umeona? Humu ndani ni gospel, hizi ni kwa ajili ya gospel. Kwa hiyo ni wewe tu kama unazo poa, kama utahitaji hizi pia za uanze nazo basi fresh, unaweza kunicheck kupitia namba zangu ambazo ziko hapo katika dashboard na kuwasiliana. Twende katika point ya pili. Point ya pili bana, pale ambapo unataka utengeneze preset za FL Studio, yani ume mix kick yako naona iko good na unataka kuitumia katika beat zako zingine. So utakuja hapa tayari hii ndio tusha set hapa, tumeweka EQ yetu tukaiseti kama hivi. Tumeona tumeseti vizuri, sasa tunataka tusave ili next time tuweze kuitumia tena katika drums zetu zingine. So tuta right click hapa tena, umeona bana, tutakuja katika hii sehemu ambayo imeandikwa faili, alafu tutakuja hapo kwenye save mixer track state. Umeona bana, kuja hapo kwenye save, Tengenezea folder kama katika desktop, kama ni preset kama ile ya mwanzo utaweka hapo, uta open, utaandika sasa hii ni preset ya nini. Kama ni EQ basi utaandika EQ, kama ni ya mastering utaandika mastering, kama ni ya compressor utaandika compressor. Save hii hapa. Kwa hata kama tukifuta, tukihitaji tena kuja kuitumia, kuja hapo kwenye file, na kuja kwenye open, kuja katika file yetu lile preset, unaikuta hii hapa EQ view, ikipungua hii hapa tena. Kwa hiyo unakuwa ume save time na muda, working flow yako inakuwa iko very fast. Lakini pia kama unataka kucopy labda hii kwenda kwenye chumba kingine, haina haja tena uje huku set tena. Unaweza ukaja hapa hapa katika EQ hapa tulipoiweka, imeweka hapa tena. Kwa wapi tena hii preset? Okay, acha tuiweke tena. Hii hapa EQ. Sasa tunataka labda tuihamishie katika chumba namba 9. Hii si kwa chumba namba 6, tunataka tuweke kwenye chumba namba 9. Kuja hapo kwenye namba 6, click hapo, utakuja hapo kwenye kimshale save preset as, utabeba hapa hamishia kwenye namba 9. Unaona itakuwa inakuja automatic. Kwa kila ambako unahitaji kutumia hii EQ utakuja hapa, itakuwa ishaingia direct kuliko kuanza kuseti na upya upya upya, itakuwa imekusumbua. So hivyo ndio vitu ambavyo nataka nikuelekeze kwa siku ya leo. Next time nitaelekeza namna ya kuset preset kwenye Cubase zingine pia. Niwakumbushe tu kwa wale ambao wanataka external zenye full plugins bado zipo, madarasa online kuhusiana na masuala mazima ya mixing na mastering, shule bado inaendelea. Kwa wale ambao wanahitaji kuja kuniona kwa masuala mazima ya ushauri wa production, karibuni sana. Kama una kijana wako anataka kujifunza masuala ya production, mlete kwangu, atajifunza pia kupitia online, ama anaweza kafika katika ofisi zangu ambazo ziko hapa Kimara. Lakini pia kama unahitaji vifaa vya studio used pamoja na vipya, viko hapo kwa Talent, unaweza kujipatia. Pia nafanya full installation ya plugins na nikaja katika ofisi yako nikakuwekea vitu vyote mimi mwenyewe. Lakini pia naweza nikakusaidia kufanya setup ya studio nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hichi kike wapi, hichi kike pale, hichi kike hivi hivi hivi. Fresh. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kazi zao za kwa ajili ya kufanyiwa mixing, wanaweza wakawasiliana na mimi na wakatuma kazi zao tukafanya mixing kama kawaida. Mimi bana yangu ni haya, wanasemaga siku zote mwisho video hii ndio mwanzo video inayofuata. Bye bye.